I'm telling Obinna this. We are giving him until tomorrow. Afungue live, I apologize.
Hey, what's up, everybody? It's Monday. I got the tabs in the building.
Jo.
Nika Kiki Khaligraph Jones.
I mean,
Yeah.
Huyo ni nani kwa hiyo video?
Huyo si mimi.
Oga Obinna. Oga Obinna. Ninakuuliza, huyu ni nani ambaye anaongea kwa hii video?
Huyo si mimi.
Si wewe.
Wallahi billahi huyo si mimi.
Eti sio wewe?
Huyo si mimi.
Oga Obinna, huyu mtu amekunja mdomo hivi, ni mdomo tu amekunja, lakini unaweza ukamwangalia ukamuelewa ni nani. Huyu ni nani?
Huyo si mimi.
Si wewe.
Wallahi billahi huyo si mimi.
Kwani hata ukiangalia hii mapua ya huyu mtu mwenye amekunja mdomo kwa hii video, uwezi mtambue ni nani?
Ile mapua si yangu.
Yangu mingine.
My Lord, I wonder.
Ehe. Eti mapua sio yako,
Mi kwanza hiyo story nataka kuikemea. Sitaki hiyo story.
sio wewe
Huyo si mimi.
Si wewe.
Wallahi billahi huyo si mimi.
Oga Obinna. You know, kuna hii video, the clip of the video ambayo imetembea kwa mtandao sana, ambayo watu wameraumu sana Oga Obinna, wakimwambia alikuwa na mock Raila Junior. Wakati niliona that video nikawa nimefikiria vile niliona wengine wamesema it is not Oga Obinna, sio video yake. But do you know there is a secret here. Sasa hivi Oga Obinna hana nywele, ni kibara. Na ukiangalia kwa hii video mwenye anaongea hapo ambayo Oga Obinna amesema sio yeye, ako na nywele. Lakini nataka kukuambia siri. Unajua ni kwa nini Oga Obinna akanyoa? I want to tell you a secret. Kuna watu wengine waliona tu it's like vile aliwaambia alikuwa na mourn, that is how it was. Kumbe it has a meaning more than mourning. Sasa basi, kama unataka kujua, naomba ulike hii video, weka subscribe yako kwa hii channel, subscribe, tuende na wewe moja kwa moja niweze kukuelezea ni kwa nini watu wametokea na kumwambia Oga Obinna aombe msamaha kama huyu hapa. Yes, Oga Obinna, you need to apologize. Na kama uwezi ukakuja live uka apologize, you know sometimes you can tell your people this and this has happened, imekuwa hivi na hivi. There is a language that you can explain yourself so that your people can understand you. Because Oga Obinna ni mtu mwenye ako na mashabiki wengi sana, ni mtu mwenye ako na a lot of people wanaomwangalia. Sasa zinapotokea mambo kama haya huwa yanavunja heshima sana sana. Ndio manake unasikia watu wamecome out kama huyu mzee wakisema nini? Sikiliza.
Obinna, mazee, ulifanya vibaya sana vile ulivyoenda, yani kwa studio yako mbele ya kamera una kopi kijana wa Raila mdomo wake. Tafadhali, hiyo kitu imetuchoma roho sana. Kweli tunakuheshimu sana, na ukitaka tukusamee, fanya hivi: ita huyo kijana wa Raila kwa studio yako, uombe msamaha mbele ya kamera, na uombe msamaha kubwa sana. Wewe ni mtu ambayo kweli ni kijana, tunaona unaendelea vile, unaendelea vizuri, na sio mzuri. Okay, sio mzuri kuchekelea mgonjwa. Hiyo ni ugonjwa, sio kupenda kwake kuwa hivyo. Na tena ni kijana mwenzako, Ambayo hata wewe ndio ingestahili kumpa yeye moyo wakati ambayo wengine wanammock, wanamchekea, wewe ndio unastahili kumpa yeye moyo. Mazee, wewe tena ndio unachangia kufanya makosa kama hiyo. Kweli Obinna, tafadhali Omba huyo kijana msamaha, na hatutaki tu wewe uombe msamaha hapo, umuite kwa studio yako umuombe msamaha mbele ya Kenya mzima.
Yes, people are embarrassed by what Oga Obinna did. Hata kama ninasikia that Oga Obinna is saying strictly, huyo sio mimi, huyo sio mimi. Kama hujaangalia yesterday, I break it down for you ili uweze kuelewa kama kweli alikuwa ni Oga Obinna ama ni AI ama ni video ya kitambo, because those are the narratives ambazo ziko hapa kwa mtandao saa hii. Wengine wakisema si yeye, including I myself. Nilipoona hivi sikuamini kama ni Oga Obinna. Nilisema hapana, this is not Oga Obinna. It is either ni watu wametengeneza AI ama ni clip yenye alizungumza kitambo. Manake what surprised me, alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea oh, Khaligraph. Mimi nikasema yes, it's a clip ambaye alikuwa anaongea akimake laughter of Khaligraph Jones. But to my surprise, there is that video nilikuambia yesterday, I didn't want to repeat it. Nikaenda kuangalia that video yenye walishoot on that day. Oga Obinna alikuwa na nywele. During that time wakizungumza that huyu jamaa amesema na yeye akikufa azikwe within 22, 20, ilikuwa 27 hours hiyo ya baba. When they were talking about it, nikaenda kuangalia the dressing code ambayo walikuwa nayo, nikapata it's the same dressing code ambayo iko kwa hiyo short clip ambayo inatembea. Nikaenda kuangalia the nature of that video vile ilikuwa inaonekana, sio headline yenye ilikuwa imeandikwa hapo chini, "Rest in peace Raila Odinga." Nikapata the headline yenye iko kwa hii video fupi yenye inatembea mtandao, it is the same headline yenye iko kule kule kwa hiyo video wakiongea kuhusu Nuru Okanga akisema na yeye akifa azikwe within 22 hours, 22 hours. So I was like, Oga Obinna, no. Mimi nikaanza kuona it's the truth. Oga Obinna alizungumza hivi na alifanya mdomo hivyo, na nikakuja kujiuliza, okay, this may be the reason why alienda akanyoa nywele so that that identity iweze kupotea. Wakati aliona mambo yameanza kuwa moto sana na akalia rais hiki kitu, haya mazungumzo yatanipeleka mbali, watu watazungumza mengi kuhusiana na hii video. Ndio nikafikiria that is why ili mlazimu sasa aenda anyoe, na akisema it is because of the respect of baba, but back in his mind alikuwa anajua amezungumza huko hivi, akinyoa anaweza ambia watu hapana, huyo si mimi, maana mimi saa hii sina nywele, nilikuja kuongea lini hiyo? And I think kama kuna the first people, watu wa kwanza kufanya hii mzaa ya huyu mtoto wa Raila na mdomo yake hivi, amongst the first people walifanya hivyo ni Oga Obinna. Manake hii video yake aliishoot kabla the late Raila Odinga hajazikwa. Wengine wamekuja ku make that laughter baada ya Raila Odinga kuzikwa. Anyway, wewe angalia uniambie on the comment section, how do you feel? Oga Obinna akuje aombe msamaha ama mnatakaje? Maana maoni ya watu ni wengi, ukiniambia maoni yako nitashukuru. Weka tu kwa comment section. Na ninakuomba usubscribe kwenye YouTube channel, pia uweze kulike hii video, ungoje because I'm coming up with many many stories that are developing. Thank you.